Kwanza nashangaa mpaka sasa hajafa. Ah! Haki ya Mungu, mdogo wako ana roho ngumu na ni mti mkavu, ana roho ya paka yule, ana roho saba.
Subhanallah, kakaangu usiseme hivyo, punguza ukali wa maneno. Nakuomba kakaangu, safia nafsi, mtu mwema usafia nafsi yake. Naomba tuongozane mimi na wewe, mdogo wangu akakutake radhi, tafadhali.
Najua unawaza sana, magumu yamekuchanganya.
Lakini mimi sijamloga. Labda watu wengine, maana kila kubwa ina kubwa wake. Mimi aliniweza. Kaenda kwa wengine ameshindwa. Yeye anaweza vya hapa. Kwa tunaweza vya huku. Meshanyewe amekula cha mtu wamemweka ndani. Maututi binti Aba nimezisikia kwanza nikasema ah, mbona sisikii poromondo? La tangazo la msiba, msiba umetokea, yule mdada mwenye kidoti pale mdomoni amekufa, amefariki, ameaga dunia. Lakini nimeshangaa kimya tu, kasema baba msiba wa kimya kimya. Sasa dadangu, mimi nimekuelewa. Lakini sio kwa maneno yako. Yaani maneno yako hajanishawishi. Sura yako tu ya upole kama mama yako, macho yako design fulani hivi, mdomo wako chocolate flavor, ndio vimenishawishi. Tuongozane basi.
Asante sana kakaangu kwa kukubali.
Na hapo hivi umeona? Naacha hii. Huu ni mpera. Hii ni tiba, sawa eh? Hii ni tiba inasaidia kama mtu anaumwa kikohozi nini, unamchemshia mipera mipera hii. Mimi last man never die, conquer the Babylon. Tunapenda kutumia vitu vya asili kama hivi hapo hivi. Kwa kama kuna mtu au yeye pale mgonjwa kama anakoa koa sana, mumchemshie mpera kama huu, mnamnywesha.
Asante sana kwa kunielezea kwamba hata huu mmea pia ni dawa. Sikuwa nafahamu.
Mpera huu unauchemsha, anakunywa, basi mambo yanakaa sawa.
Nashukuru.
Basi tuongozane.
Sawa.
Hilo unanipa wakati mguu unatangulia mbele unakaa nyuma.
Vyovyote vile, mradi tufike.
Basi niko nyuma yako.
Oh, na na na, yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh. Moyo wangu Yesu wakutamani every day. Nishike mkono niyashinde mauti na dhambi. Safari bado sijafika, niendako nimekaribia.
We, huyo mgonjwa kweli? Mbona kalala steli akatafunua? Au mnantega?
Kazungu, mdogo wangu ni mgonjwa sana, hali yake sio nzuri hata kidogo. Sogea tumuone.
Ai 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 ai. Tiani, tiani, tiani hewa. Ah! Kuisha habari yake. Huna nyimbo. Yaani kama ni nyimbo, ni zile nyimbo za zamani zilipendwa. Najituliza kwake Kasuku. Oh, oh, ni hizo nyimbo. Sasa basi, dada yako amenielezea kila kitu. Nimekuwa nikipata habari zako kwamba unaumwa. Sasa leo nimekuja kujionea kwa macho yangu mawili, 2 o'clock years. Sawa. Sasa hivi sura imekupa alama, sura ngumu kama ngozi ya goti. Una nyimbo mama. Lakini kitu ambacho mimi nakuja kuniuma ni kitu kimoja tu. Kama ni biashara, nimefanya biashara ya hasara. Dada yake, nimetumia pesa nyingi sana kwa huyu mwanamke. Sasa hivi ningekuwa na mtaji mkubwa wa matofali, sasa hivi ningeweza kununua matofali ya bloko, lakini kwa sababu mimi mjinga, zuzu mapenzi sharukani, nikasema acha moyo wangu niwekeze hapa. Nimemtumia pesa nyingi sana. Anataka abaya anayo, anataka hiki anacho. Ningesema niunganishe pesa ambazo nimetumia kwa huyu mwanamke, ni pesa nyingi sana, lakini hana moyo wa huruma. Umeona eh? Hivyo basi, mimi binafsi yangu roho inaniuma. Nimetumia pesa zangu nyingi sana kwa huyu mwanamke. Sikia nikwambie dada, wewe ukiweza vya hapa, wapo watu wanaweza vya huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Samahani dada, sijui umenionea mume wangu.
Na siku nyingi sana simuoni. Mmeo ni mlevi. Kwa ushauri wangu, ungeenda kwenye vibanda vya pombe na imani utampata.
Asante kwa ushauri wako.
Wamekuweza.
Kazungu, yote kwa yote, mdogo wangu kaumwa kwa kipindi kirefu sana, na imani amejifunza.
Kwa hayo aliyoyakosea, na kuomba umsamehe. Ashura, kwani mbona upo kimya?
Kazungu, naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia, maana kibinadamu hayapendezi, hata Mungu hayampendezi pia. Nimejifunza, hata kama hujanifanyia hivi, na imani labda Mungu amenipa fundisho. Naomba unisamehe.
Kiukweli hata mimi nimezoea mwanamke kama wewe, na mimi na moyo wenye nyama, na mimi na damu, sawe. Lakini dada, kama utojali, sawe, jinsi anavyozungumza hivi namuona kama vile anajiweza weza fulani hivi. Nilikuwa naomba kuna maongezi mengine, nataka tutubu wawili tu. Mmesa mkatuangalia chumba tu ndani, tukakaa tukazungumza wawili, akatubu dhambi zake zote ambazo akanifanyia mimi, na mimi nikaweza kwangu yote ya moyoni. Ona kaza kutoka hapa nje unakula upepo, nikitoka kutoka hapa nje, watu tumeshamaliza mazungumzo na anakuwa na amani.
Kazungu, mdogo wangu unapomwona kalala hapa, tumembeba tukamlaza hapa, hali yake ni mbaya, sio wa kugeuka mpaka tumgeuze wenyewe. Hayo maongezi unasema mnaweza mkaongea ndani, yaani ni tutumie nguvu nyingine kumbeba kumpeleka huko ndani anakosema, na kiukweli haipendezi kibinadamu. Mimi nilikuwa nakuomba kakaangu, safia nafsi. Hakuna binadamu aliyokamilika, hata wewe hukuwahi kula pesa za mtu mwingine, lakini kwa namna moja au nyingine umewahi kukosea wenzako. Unaweza kumsamehe ili naye Mwenyezi Mungu akufungulie, na imani kabisa kama utasamehe kutoka moyoni, Mwenyezi Mungu atakufungulia mara mbili ya ulichokikosa.
Pema ukipema, usijapo pema si pema tena. Sawa? Napita si ndwele. Tugange ajayo. I am a last man. Conquer the Babylon. Last man never die man. Na roho safi. Roho safi kabisa, ni mwangu kupasua moyo wangu mimi ni mweupe. Nimekusamea kiroho safi tu, kiroho saula yani kuwa na amani na utapona. Huyu pia anahitaji sala ya toba.
Kazungu, tumeomba sana, tumeswali sana, labda na wewe pia umwombee kwa imani yako,
Na kumgusa au tunamwombea tu hivi?
vyovyote ambavyo imani yako inakutuma.
Basi tu hivi hivi. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunajikabidhi mikononi kwako Baba. Umjalie huyu mwanamke, umsamee madhambi yake yote aliyoyafanya, pengine hakujua. Wanasema usipofunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Umsamee yote Mwenyezi Mungu, ukavunje pepo la udangaji kwake, ukavunje pepo la tamaa ya pesa kwake. Asiwe na tamaa, asiwe kama kitenesi kudunda dunda ya labi. Alikuwa kama kitenesi kadunda dunda kweli, mwisho wa siku amedunda kwenye matope, katulia mbwi, hana nyimbo. Umsamee makosa yake yote, arudi kwenye hali yake yote iliyokuwepo hapo awali. Amin.
Amina.
Amina.
Kazungu, asante sana, una moyo wa kipekee yako. Nashukuru hata kwa kukubali kuja hapa nyumbani. Asante sana, una moyo wa pekee yako, na imani Mwenyezi Mungu atakulipia mara mbili ya ulichokipoteza na atakuongezea ulipopunguza. Atafanya kila njia na kila neema.
Amina. Basi sawa.
Kazungu.
Basi ningoja niende. Mngoje baki na amani. Jioni nikipata nafasi katika mizunguko zunguko yangu around the corner, Jesus is coming, nitakuletea matunda. Sawa? Nitakuletea matunda, juisi ya togwa. Mambo takaa sawa, utalikava kwenye hali yako. Lakini kabla sijaenda, naomba nimchape kajimbo kidogo. Kakwa kana mfariji.
Sawa.
Kwa kumeza mapenzi mpate mazima, jeuli sina hadi nitafia Madina, vya kuibaiba siwezi nimeshindwa. Jamani, huu wimbo tulikuwa tukuimba naye mimi naye hapo alikuwa ameshanipokea. Nibusu hadharani, lakini sasa hivi mpenzi wangu hawezi. Mpenzi bubu ya chochote kile. Basi niacha niende.
Karibu sana.
Utalikava kwenye hali yako, tutaimba tena kama kawaida. Temu hii tunaenda kuimbia chumbani. Mimi naenda.
Haya, karibu. Viatu Kazungu umesahau.
Basi sawa.
Mdogo wangu Ashura, nadhani umeona pesa ulizokula za huyu kaka. Sidhani kama zina idadi, lakini kaka watu wamesafia nafsi na amekusamehe kabisa. Na imani hata wengine watakusamehe. Aya, nitajie mwanaume gani mwingine amekula pesa zake?